Mama, chagua moja katika haya mawili. Kazi na ndoa.
Nachagua kazi.
Baba, ukishapewa limbwata usikii la muazini wala la mnadi swala. Wewe unakuwa kama kukumdondo tu hivi tu.
Mwanangu, kashanipa akili.
Kwisha.
Naifanyia kazi.
Wewe sikiliza nikwambie. Humu ndani nimeolewa na mtu mmoja tu na sijaolewa 11. Naondoka. Baba yako akija kuondoka utanipigia simu niweze kurudi hapa. Nadhani umenielewa.
Wewe ni mdogo wangu. Kuna mtu ametuma hela hapa 100,000, ni ya kwako?
Ndio ya kwangu hiyo dada. Kwa hiyo hapa ishatimia milioni 1 eh? Asa dadangu, sikiza nikwambie. Hiyo hela naomba unitunzie. Maana ndani ya siku mbili tatu hizi nataka nifanye mpango wa kutafuta chumba nikapange. Maana maisha ya kupangiwa pangiwa kufuatiliwa mimi dadangu nishayachoka. Shemeji yangu anifuatilie. Baba mkwe anifuatilie. Utasema nimeolewa na watu wote. Akati pa nimeolewa na mwanaume mmoja tu ambaye ni mume wangu Sopa. Na kwanza mwanaume mwenyewe naye ni king'ang'a yule, nishamchoka naye. Unajua nimewachoka dadangu. Kwa hiyo ndio hivyo hapo, mimi nataka tu nianze maisha yangu mwenyewe, nianze kujitegemea dadangu, na mimi nijue uchungu wa kupanga. Ile familia dadangu mimi nishaichoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, milioni 1 yangu naomba unitunzie tu.
Aya, sawa.
Da, baridi.
Mzee,
Na mwanangu.
umeona pesa kwenye simu yako?
Nimeona 100,000.
Hii ni nauli yako. Rudi nyumbani ukapumzike sasa. Maanake mimi sioni faida ya kuwa na baba yangu humu ndani. Ingawa napata faida ya kuwa na baba yangu mzazi. Faida yako ya kuwa ndani sioni. Hebu ona sasa, mke wangu amenikimbia kisa wewe. Afa una furaha tu, una raha tu. Unakunywa soda unaridhika, unafurahi. Mimi nateseka. Baba, mimi maisha yangu bila mke wangu ni sawa sawa na bure. Lazima ujue hivyo. Kila kitu mimi yeye ndo anaweza kunisaidia, usiku ananisaidia, mchana ananisaidia, ananitoa huko ananipeleka huko. Kuna vingi usivyovijua mzee wangu. Lakini wewe hujui hayo. Unaona sawa tu. Naenda nyumbani baba.
Niache nafikiria.
Unafikiria kufanya nini mzee?
Sinafikiria nitaondokaje hapa kwa mwanangu, nimeiba. Kani nimeua mimi niondoke? Nafikiria. Niache kwanza nifikirie. Sijaiba mimi.
Huyu mzee anataka kunipa laana nini?
Sana. Alafu umependeza, unavutia. Hivi hapo uko na mtu huko mwenyewe?
No, hapa niko mwenyewe kabisa.
Naomba nikukumbatie kama hivi, kufanye fanye hivi massage kidogo.
I say hapa huduma yenu ni nzuri sana.
Sana. Jisikie huru.
I say. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Winnie Mipango.
Sasa mimi nikwambie, kwanza nashukuru sana, wala sina mtu yoyote hapa. Lakini pia nataka nikija hapa kila siku uone unadudumia hapa.
Usijali.
Hmm?
Acha nikunyweshe maji. Kunywa taratibu usipaliwe.
Say.
Samani, yule yupo kazini, kwa hiyo kwa hapa mtaweza kuelewana. Kama utojali, unaweza ukaenda nyumbani ukamsubiri.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Naomba namba yako ya simu, nafikiri tutawasiliana tena.
Namba yangu ya simu? Wewe kaka unajua unachekesha. Namba yangu ya simu huwezi kuipata. Kwanza mimi nilikuwa na jambo langu tu. Yaani wewe kaka tangu umefika hapa, yaani wewe unakunywa maji tu. Baadaye uagize bia, uagize supu, uagize msosi, unakunywa maji kweli? Alafu utake namba yangu mimi. Sikiza nikwambie kaka. Tafuta hela. Ukishapata hela, nitafute, mimi nipo hapa, utanipata muda wote, sawa?
Sasa ulivyokuwa unanipa sasa hivi?
Tafuta hela kaka.
Vipi huyu? Yeye kaniona nakunywa maji na bado hata kanishikashika. Naomba namba ananichomolea.
Shemeji, habari yako? Yaani wewe hata kama usiponiitikia utajua mwenyewe. Ila hapa tambua nimekuja na kitu kimoja tu. Kaa vizuri na ule mdogo wako na umwambie akome kunifuatilia fuatilia. Habari za kunifuata kazini, mimi na nyewe undugu tushaumaliza, yani nishaufuta. Sijui unanielewa? Kaa vizuri na mdogo wako. Kama mapenzi nimemwachia na baba yake kule, aendelee mapenzi na baba yake mzazi, sio kwangu mimi tena. Na mnisahau, yani mnisahau kabisa. Sijui unanielewa wewe vizuri? Wafanya hiyo usula yako umeikunja kama unataka kutoa haja kubwa. Kaa vizuri na mdogo wako. Mnikome na muache kunifuatilia.
Ni hatari. Gesi imeisha na mimi na njaa hatari. Nasikia ubao. Nikimwambia kilema si atanisikia huyo kilema huyo. Na sasa kashakuwa jeuri. Ngoja nikamwambie, nitajua nao huko huko. Mwanangu. Mwanangu kipenzi. Samani. Nilikuwa jikoni kule. Nilikuwa nawasha gesi, kumbe gesi imeisha. Afa mimi nina njaa hatari, afa nina ubao. Inanimwenya hatari. Mpaka nasikia utumbo unacheza njaa. Sasa nimekufuata ufanye mpango wa gesi.
Mzee, hivyo unaondoka lini mundani?
Mwanangu, si bado nafikiria.
Sawa. Na mimi nafikiria kununua gesi. Nitakapokuwa tayari nitanunua. Au la, kama haiwezekani, si nimekupa 100,000. Nenda kanunue gesi alafu kwenu tuenda kwa miguu. Au la, fanya safari leo uende kwenu, ukaishi kwenu, ukale kwenu. Mzee, mimi unanikwaza. Unaniumiza mzee. Umekuja kuharibu maisha yangu.
Umekuja kuharibu mfumo wa upumuaji wangu, mfumo wa ulaji wangu, mfumo wa maisha yangu humu ndani. Sema ni vile hujui tu. Sikiliza baba. Nakuchukia sana. Nakuchukia kuliko hata umaskini.
Hii nauli sinunui gesi na mimi siondoki. Bado nafikiria.
Ah? Unafikiria sio? Haina shida mzee. Gesi imekwisha, mchele utakwisha, unga utakwisha, sinunui chochote. Utakufa njaa.
Wewe, tunaenda wapi?
Unaenda loji?
Kufanya nini?
Yaani ina maana ujue loji kuna kufanya nini?
Na nani?
Kwani hapa niko na nani? Afu mbona una maswali mengi sasa, afu maswali yenyewe hayana umuhimu. Afu sikia. Eh? Kipindi na kuhudumia pale ofisini kwako, unaagizi makange, sijui unaagizi bia, kila kitu ulichokuwa unataka. Eh? Maswali haya hayakuwepo. Nimegaramia ili baadaye nipooze. Ndo kama hivi sasa inabidi tuingie wapi loji? Sasa unaniambia sijui unaenda wapi, na maana haujui hapo.
Sikiza wewe nikwambie. Mimi nilikuwa na wewe kwa ajili ya company tu. Kunywa bia, starehe, kula makange, hivyo ndo vitu vyangu. Lakini hayo mambo ya kuingizana lodge, hicho unachokitaka babangu mimi siwezi, na utanisamee. Kwanza kabisa mimi ni mke wa mtu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo nataka kuniambia ile sapota yote majibu yake ndo haya kwamba wewe ni mke wa mtu.
Black, hapo usichokielewa ni kitu gani? Mimi siwezi kuingia humo na siwezi kufanya chochote.
Ah, humu hauingii. Sasa kama uingii humu, kuanzia sasa hivi mimi na wewe tusijuane.
Sikiza nikwambie, naomba unipe tu nauli niondoke zangu.
Yaani wewe hutaki kuingia afu nikupe hela kiaje sasa? Wewe kama huwezi kuingia humu, kula chocho.
Black man, naomba nauli mimi ya usafiri niondoke zangu nyumbani.
Umekujaje hapa?
Nipe basi hata buku niondoke.
Nakupaje buku hujaingia ndani? Nakupaje buku hujaingia ndani? Nakuelekeza kichupa kimejaa, ushakula gharama, unaniambia eti sijui uingie afu nikupe buku kiaje sasa?
Na wala hujanikomoa na siwezi kuingia humo ndani. Nitajua mimi nafikaje nyumbani, lakini kuingia humo guest umenikosa.
Nini shida mpenzi?
Yaani baby unajua kuna shida imetokea kidogo hapa. Nafikiri unamjua baba mdogo wangu nilikwambiaga na hela hela hivi nyingi.
Ndiyo namkumbuka.
Sasa kanipigia simu hapa. Ameniambia ana shida kama 1,500,000 hivi. Yaani ana shida na hiyo pesa. Mtu akimsaidia tu ndani ya siku 3 anampa 2,000,000. Na ukiangalia sasa hapo faida yake ni kama 500,000 hivi ndani ya siku 3. Nakwambia kweli. Sasa kwa nini nikudanganye? Kwa sababu huyu baba mdogo wangu ana hela sana. Na nilikwambia ni mkurugenzi bandarini pale. Ndio top pale, yuko pale kavimba pale. Kwa hiyo tumsaidie tu kama hela atakuwa nayo.
Sasa mimi hapa nina hela ambayo alinitumia mdogo wangu.
Okay.
Ila ni 1,000,000.
Unasema shilingi ngapi?
1,000,000.
Basi mimi hapo nitaongezea 500,000. Nitaongezea 500,000 na labda siku akija kurudisha baba mdogo wangu hiyo siku 3, akirudisha 2,000,000, mimi nakuachia tu yote. Mimi nakuachia tu yote mpenzi wangu.
Ah, sawa. Sasa mimi hela ninayo kwenye simu. Nikutumie kwenye simu au nikakutolea?
Wewe tuma tu kwenye simu.
Nitume tu. Aya, sawa.
Wewe tuma tu.
Kwenye namba ya Tigo eh?
Namba Tigo.
Aya. Si ni hii vile?
Ndio hii. Unajua wewe kuna ile ya Voda. Ila ndio hii, sawa. Sawa.
Aya, tayari.
Ingia kidogo mama. Message nyingi. Hiyo.
Nimefika.
Imefika eh? Imefika
Aya, mpenzi, aya.
Ndio maana nakupenda. Kwa sababu wewe unanijali na mimi pia nakujali.
Nakupenda pia. Sawa mpenzi.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa kabisa. Kwa mimi nafikiri ndani ya siku 3 hizo nitakupigia simu. Nikwambie kuhusu hiyo hela.
Na hata sio kupigia tu, nitakutumia kwenye simu moja kwa milioni 2 yako, sawa?
Sawa.
Aisee.
Sawa.
Haya, tata shiti yangu mimi niende kabisa sasa.
Aya.
Mzee. Acha. Acha. Acha.